Baba yake akiwa amesimama pale aamini ya kwamba mtoto wake anajoin shule na siku moja atakuja kuwa governor. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Okay, thank you so much, Ivano. Thank you so much, TNC Kenya. Now guys, today we want to talk about this boy mwenye aliweza kuangamizwa shuleni, aliweza kuangamiziwa shuleni na walimu wake bila kufahamisha wazazi, na baada ya mtoto kukufa ndio walikuwa sasa wanapigia mzazi wakamwambia akuje shuleni, kuna issue na ambayo ni emergency. Unaona guys, huyu ndio jamaa mwanamume mwana kijana na ambaye tunataka tumuongelelee. Kwa hivyo guys, nataka muweze kustay tuned, tuweze kuchambua hii story na mtuambie kama ni kweli kwa hii kesi walimu wako innocent ama wako guilty. So nataka ni paze microphone kwa the Ivano. Ivano aweze kutuexplainia vizuri ni nini iliweza kuendelea ndio ili muweze kuelewa. So guys, Ivano, tafadhali carry on.
Okay, asante sana Jackson. Kwa wenye hawajui hii story, kuna huyu kijana ambaye anafahamika kama Emmanuel Kirimi. Emmanuel Kirimi aliripot shule ikiwa January date 15 ndio aliweza kupelekwa pale shuleni akaweza kuadmitiwa at Kilungu Boys High School. Ikiwa tarehe 20 akasema anaumwa na tumbo. According to what the principal is saying, alisema mtoto aliumwa na tumbo for 2 hours, alafu akapelekwa hospitali. Akapelekwa hospitali but akifika akakufa. Okay, daktari na yeye vile anasema ya kwamba mtoto aliletwa hospitali kama amekufa, lakini alikuwa na forehead injuries. So babake Emmanuel Kirimi ambaye ni Joshua Kaimenyi aliweza kupigiwa simu, akaenda moja kwa moja mpaka shuleni. After kufika Kilungu High School, aliambiwa ya kwamba mtoto wake alikuwa anaumwa na tumbo, akapewa dawa, lakini akapelekwa hospitali na akakufa on arrival. Sasa Kaimenyi alipokuwa pale after kuambiwa hiyo ripoti alifaint. Vile alifaint, akasikia walimu wakisema hiyo kesi ingetuharibia shule, afadhali hivyo imeisha. Hapo ndio hakushikanisha ni kwa nini wamesema hivyo, kwa sababu yeye alikuwa amefaint, lakini anasikia, lakini hawezi amka. Akiwa hapo tu chini, kuna kuanga na namba zenye zinapeanangwa huko shule, next of kin na namba ingine. Sasa huyo mwenye namba hiyo ingine akapigiwa simu akaambiwa kuja shuleni. Sasa ndio alikuja akapata kama Kaimenyi amefaint. Ndio sasa after kutoka hapo shule, Kaimenyi ambaye ni babake Kirimi akaenda kuambia social media. Kwanza alienda kwa Citizen TV akahojiwa, ndio akasema hayo maneno na mdomo yake. So still today we are still asking ourselves some question. Ni kwa nini walisema hayo maneno? Unajua sasa Kaimenyi sio Mkamba, so wao walikuwa wanaongea Kikamba, ni kama hawakuwa wanajua kama Kaimenyi anaelewa. Yeye anasikia lakini kuongea hawezi. So hapo ndio kuna kisungumkuti. Acha tupee hii mic Lucy tusikie maoni yake pia. Karibu sana.
Yeah guys, huyu jamaa anaitwa Emmanuel. Venye Ivano ametuambia aliripoti shule form 1 and after 10 days ndio alikufa. Okay, walimu wanasema kuwa walimpeleka hospitali akiwa mgonjwa. For me najaribu kujiuliza in this process yote ya kutoka hadi shule, mbona hawakuwa wamejiuliza mzazi? Mtoto ashakufa, ashapelekwa kwa mochari. Ile time ako kwa mochari ndio mzazi anapigiwa simu, mtoto akiwa kwa mochari. Hakuna mtu amemuona, hakuna mtu wa familia amemuona, lakini ashapelekwa. I'm sure mwili hata ikishinda the whole day hakuna venye inaweza nuka. Mbona hawakupigia mzazi that time akuje?
Mwili inachukuliwa inapelekwa hadi kwa mochari wakiwa na permission ya nani? Unaona? Hapo kuna kizungumkuti watu wangu. Alafu let me tell you guys, maybe kuna watu wenye hawajuangi sheria, like sheria za nchi. Sometimes ni poa kujua, unakuwa unaelewa mambo zingine. Na I don't think hawa ni walimu, hawa ni watu wamesoma. Sidhani kuna mwalimu mwenye ako kwa shule na hajui sheria. As in mtoto amegojeka, mtoto amekuwa sick na wanaona ni serious na hata hawezi pigia mzazi. Naona? Saizi hata mambo imekuwa, yani mambo imekuwa yani so easy. Tuseme hata maybe kama angekuwa mgonjwa, wangepigia mzazi wamwambie tafadhali, hata kama uko na video call tunaweza pigana, tunaweza ongea na video call uone mtoto wako vyenye ile hali yako. Because hawa ni watu wenye wako na kuelewa, ni watu wenye wamesikia hizi kesi yani zimekuwa mingi za watoto kukufa kwa shule. Mtoto anachapwa na hivyo anakufa hivyo. Hawa ni watu wako na hizo akili. Mbona hawakupigia mzazi wamwambie hata kama uko na video call tunaweza ongea na hao. Hii ni shule yenye iko, I'm very very sure each and every school huwa wanachukua details za mzazi. Mi mtoto wangu ni wa primary school, but huku primary wako na namba zangu. In case of anything wanafaa kwanza wanijulishe, hata kama watachukua mtoto at least nikuwe na that information, unaona. But wanachukua mtoto, ukweli walifanya vizuri kumchukua, but sasa inasemekana kuwa huu mtoto pia alikuwa na zile, alikuwa amegongwa hapa na hapa. Aligongwa na nani? Wanasema ati watu wa mochari ndio walimsukuma akagongwa huku. Mtu wa mochari anaweza sukuma aje mwili? Kwa nini? Why? Atakuwa anausukuma hivyo kwa nini? Hii si ati ni mwili yenye ilikuwa na, tuseme iko na nini, ilikuwa iko na barafu, ati ilikuwa heavy. Hapana. So unaona hawa watu wanajaribu tu kuficha kitu. And sometimes nasemanga it's good to talk the truth. Sometimes ukweli huwa ina save watu, unaona? Because sometimes even mtu unaweza kuja kuunderstand, ujaribu tu kuunderstand ukiwa kama binadamu. But sasa ile time washaanza kuficha ficha mambo, unaona? Hii kitu tu itakuja ijulikane kama ni mwalimu alifanya hivyo, mmoja tu atajitokeza aseme sasa hii gori yote itatushika sisi wote. And they have to say the truth. So guys, it's very very sad kuona venye mambo ina happen kwa watoto wa shule, because huu si wa kwanza, si wa pili. Tumesikia hizi story yani zimekuwa mingi sana. So it's really really sad. Kwanza kuona ati huyu mtoto just 10 days. Sasa mzazi hata ako pale anajiuliza, I wish I knew. Hata heri angekaa nyumbani, heri hata singempeleka akasome. Unaona? Na haiwezi saidia. So ni uchungu, it's very very painful kwa wazazi, na mimi nawaombea tu hao wazazi because I know yani hii ni kitu yenye itawasumbua sana. Yeah.
Yes, thank you so much guys for paying attention. Kama vile ambavyo Lucia ameweza kusema hapo, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi, ni uchungu sana na inauma. Hii kitu na madaktari kusema ya kwamba ati mtoto alifikishwa pale hospitalini akiwa sawa na madaktari ndio walimgongesha. Hiyo hata wakijaribu haja hiyo kesi hawezi shinda, kwa sababu all this while wakati mtoto aligonjeka na mtoto wakati amepata shida, mbona hawakuwahi chukua hata simu wapigie mzazi? Hiyo kwanza kitu hiyo tu peke yake ni red flag. So hakuna vile wanaweza jitoa. Kama wangepigia wazazi wamwambie mtoto ako na shida, kujeni tafadhali, that's another thing. Unaona, mzazi angekuja haraka sana. Alafu to make the matter worse, huyu ni mtoto ambaye ni kijana. Na unajua guys, kwa wale watu wenye wanga tunakuwa milima huku nje, wacha nikwambie, mtoto kijana, hii mbegu ya mwanaume, wacha nikwambie, haipatikani. Out of 100% my friend, 30% ndio wana manage kupata vijana, lakini 70% ni wasichana tu huku nje. So ukaangalia, alafu pia serikali nayo ukiangalia, ama kama ninadanganya pia mtacomment hapo mniambie, wale watu wenye wanga zile milima ambazo wanga zinakwaiwa, please mtuambie wale watu wenye wanga wana manage kukwaa hizo milima wanafikanga mwisho huko juu ukingoni huko wanafikanga kweli ama wanarudianga katikati sababu ya venye ni hard? Juu hiyo mlima, wacha nikwambie, ndio ili uweze kuproduce mtoto wa kijana, my friend, let me tell you, unahitaji ujasiri sana, pia timing yenye na concentration yenye inahitajika pale sio mchezo, unaona. Alafu tena unajua huyu mtoto wameweza kumsomesha vizuri, wamemaliza nini. Alafu tena usisahau ya kwamba hii 24 24 hii guys ni mwaka mgumu sana haswa kwa wazazi ambao wako na watoto wenye wanasoma.
Imagine, my friend, kama kuna mahali wa Kenya walichezwa ni mambo na shule, school fees na mambo na, my friend, shule sasa ni very expensive. Huyo kijana, my friend, ukiangalia vile kijana alikuwa amejihami. Huyo kijana alikuwa amenunulia kiatu mzuri, alikuwa amenunulia kiatu mzuri ya tofi na sio pea moja, alikuwa amenunulia pea kadhaa, alikuwa amenunuliwa blanketi, alikuwa amenunua vitu mzuri mzuri, amenunuliwa uniform kadhaa. Yaani huyu jamaa alikuwa amenunuliwa vitu mzuri, mzazi alikuwa amejinyima kabisa. Vitabu, my friend, ni expensive, alikuwa amemnunulia. Imagine mama yake hakuwahi nunua vitabu mzee, alienda kununua vitabu original zote na alinunua mpya kwa sababu ni mtoto wake ana join secondary. Na imagine mtoto akampatia mpaka kifunguo, ukiangalia long hapa alikuwa ameweka vifunguo zake za kabati za kufunga hiyo nini yake. Kijana ameweka mkono, kiatu imepakwa rangi mzuri, rangi mzuri. Baba yake akiwa amesimama pale aamini ya kwamba mtoto wake ana join shule na siku moja atakuja kuwa governor, atakuja kuwa daktari. You know hiyo furaha. Alafu my friend, mtoto anaenda shuleni alafu anapata walimu wenye na ambao wako na stress ya kulipwa pesa. Guys, hii miezi 2 walimu walikaa nyumbani, ama hii mwezi moja walimu walikaa nyumbani, wacha nikwambie, mwalimu asipofundisha alipwangwi. So you can imagine hizo miezi 2 mwalimu ako nyumbani hawapatangi mshahara. So wakati huyu mtu anaenda shule anaanza kufundisha pia, by the time alipwe mshahara, hiyo ni kama miezi 3 zimeshikana. So huyu mtu hana pesa na watoto wanamsumbua, watoto akiuliza hii akiwaambia washikanishi, anasahau ya kwamba ni form ones. So mwalimu anakuwa aggressive, anaanza kupiga watoto, anaanza kuwa traumatize nini nini. Na unajua kuna watoto walizaliwa wakiwa na phobia. Phobia kama hizi kuku za kienyeji. Hizi kuku za kienyeji mahali zinafugiwangwa, hizi kuku acha nikwambie, naambiwangwa mahali zinaishi hauwezi ingia hivyo na fujo, zikishtuka wanga zinaanguka na zinakufa. So pia kuna watoto pia wa matajiri, watoto wenye wamelelewa vizuri, nao ni wa last ma first born, mtoto hajaji hata chunwa, mtoto anaambiwanga anaitwanga baba, kababa, please nitakubaia. Anakasirika tu, anapembelezwa juu ni mtoto wa kipekee ama ni mtoto ambaye ni kijana. Ama unaweza kuta hata baba ya huyu mtoto, huyu mtoto ndio waweze kumproduce, my friend, wacha nikwambie, iliwachukua miaka mingi sana kwa ndoa ndio hata waweze kumzaa. Alafu mtu anamuua namna hii, alafu wakati umefaint hapo chini unasikia wakisema na Kikamba ati beta hivyo hata huyu mtoto ametuondokea juu angetuletea shida, hata angetuharibia shule. Imagine. You know guys, let me tell you guys, kuna kitu moja acha niwaambie nimeweza kulearn hapa. Saa zingine ni vizuri, saa zingine hata wakati unafanya vitu zako chunguzanga sana. Jifunzeni hata kilugha, jifunzeni hata kilugha. Hii kilugha itakuja kuwasaidia. Mimi venye mnaniona hivi, mimi ni Maragoli, lakini kuna lugha najua zenye zitakuja kuniokolea. Kwanza kitu yenye nilijaribu sana ni kujifunza ni lugha ya Kikuyu. Kikuyu, niye njaragia Gikuyu giothe, niye ndire Mugikuyu no ndi njaragia Gikuyu. Ni mimi mwenyewe ukiniangalia mimi ni Maragoli. Nze mbe Murugoli kutule Majengo, mbe Murugoli kutule Vihiga. Reka ngobole, lakini mimi mwenyewe bado ninaongea lugha ya mama yangu. Mama yangu ni ametoka huko Kakamega huko Isukha. Mama wanje ni Mwisukha, nyala kola mwana Luiso kaluosi. Hizo lugha hizo acha nikwambia, na lugha zingine tena huku huku Kikamba nini najua 1 2 3. Hizi lugha zingine pia najuanga. My friend za kuomba maji, acha nikwambie, sisengenywangwi, sisengenywangwi. Alafu na hiki kimwili yangu watu najuanga mimi ni Mjaluo. Lakini my friend acha nikwambie, wananisengenyanga, wananisengenya, alafu akishamaliza kunisengenya sasa ndio nawaongelesha na hey, wanashtuka. So guys, please, may that soul of this Mr. Emmanuel please rest in peace. Manze ni uchungu sana kwa familia na tuzidi kuwaweka kwa maombi guys. Mimi sina mengi, I hope umeweza kunipata vizuri. Naomba tu nyinyi mtaweza kuacha hapo maoni yenu, tuweze kusoma na reply tuone pia mna yapi ya kusema. Ivano.
Yeah, so guys, Jackson 25 TV, thank you so much. Na guys, it is very unfortunate. Kwanza ukiona mubaba akifaint, jiulize na mama je, uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Au wazazi saa hii, hata hiyo maneno ndio hata inawaumiza roho kabisa. Hata kukufa kwa mtoto haiwaumizi, lakini hiyo maneno juu aliachwa ina suspense, ajui kwa nini, ni kwa nini hayo maneno walitamka, mtoto wangu alifanyiwa nini, ni kwa nini wanasema hii mtoto wangu angeharibu shule, afadhali hivyo amepelekwa mochari. Hata kama ni wewe guys, surely. Unajua guys, tusipopigania hizi vitu, siku ingine itafanyikia kwa mtoto wetu, kwa mtoto wako. Tukinyamaza, tusipoongea, hii Kenya hata sijui. Ni vizuri kuexpose kila kitu na kile ambacho wamefanya. Hiyo machozi yao wazazi hivi, it will haunt them mpaka ile siku they will never ever see peace. Hawatawahi pata amani. Juu unaona daktari anasema Mwanafunzi alifikishwa hapo kama already ashakufa. Aya, wanarudi wanasema, wakiulizwa about injuries, wanasema mwanafunzi alirushanishwa na huko wapi? Mochari. Alirushanishwa aje sasa? Aje sasa? Na ni kitu inaonekana, lakini hii Kenya justice haijawahi patikana. Mi niliwaambia mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini. I pray for Emmanuel Kirimi, let his soul rest in eternal peace. Mimi ile kitu yenye nasemanga, sisi wote ni wapita njia, lakini hiyo ya Emmanuel Kirimi ilikuwa premature death and we rebuke it in Jesus name. We are all passing.
Amen.
Heaven is our home. Lakini kuna premature death mingi sana zenye zinafanyikia shule. Sijui ni sacrifice ama ni nini huwa wanatoa. Juu shule hakuna vile utaniambia mtoto wangu ako boarding anaumwa na tumbo, usinipigie simu. Nikuje nikwambie shida iko wapi, mtoto wangu anakuanga na hiyo shida ama ni nini? Eh? Hakuna vile utaniitia maiti mimi, ati uniitie maiti. Na mtoto ametoka tu hata hajamaliza hata mwezi. Hata wazazi wana regret ni kwa nini alienda boarding. Wana regret ni kwa nini walimpeleka hiyo shule. Wanasema, why my son of all students there? Why my son? Wazazi wamebaki na maswali mingi mingi kabisa. Eh? Wacheni tu tugoje postmortem, ni Mungu tu atasaidia, kwa sababu money talks. In Kenya, money talks. Yeah, so acha Lucy nimpee mic afunge hii show.
Yeah, guys, thank you so much for being part of our conversation. Guys, please drop your comment, at least tutuambie what are your views. Do you think huyu mtoto alikufa tu juu ya ugonjwa, alikuwa mgonjwa ama kuna kitu fiche hapo? Yeah, guys, thank you so much for watching our videos, liking, sharing and commenting. Tunawapenda sana and please kindly subscribe. See you in the next video. Bye bye. Much love.
Okay guys, bye bye. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwatendea mema.
Bye bye.